Ni vitu ambavyo kama mamlaka husika imesema kwamba kuna jambo linaendelea kufanyiwa uchunguzi au kushughulikiwa, nadhani ingekuwa ni busara zaidi kwa pande husika ambayo inatoa hayo madai kusubiria yale majibu ambayo yametoka katika hiyo kamati, si ndio hivyo?
Mm. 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 Mm.
Lakini pia kwenye katiba ya TFF, maanake migogoro ya ndani lazima kwanza ishughulikiwe, imaliziwe hapa ndani.
Mm.
In case kama imeshindikana kusolviwa hapa ndani ndio inaenda nje. Lakini sasa mgogoro huu
Yanga wamewahi kasi, hawataki muda wa kupoteza.
wa dabi maanake ni kwamba bado TFF hawajasema kwamba sisi tumeshindwa, labda nyinyi mwende huko, unaelewa? Kwa hiyo unajua
Lakini kwenda kasi ni TFF wanatakiwa kuambia uende au ni wewe mwenyewe unaweza ukaamua mimi sijaridhika
inatakiwa
Sasa hapo ni kutoridhishwa na maamuzi ambayo
na maamuzi ambayo yamefanyika.
na sasa maamuzi ya bodi ya ligi na TFF bado hayajatolewa.
yatakuwa yametolewa na bodi ya ligi na TFF. Hayajatoka,
Sasa wewe unaendaje kwenye, yani kwa mfano umetoka labda kwenye mahakama ya wilaya, umepeleka kesi kwenye mahakama ya wilaya, alafu at the same time unaenda tena kufungua kesi kwenye mahakama ya mkoa, wakati huku wakati
Maamuzi mi nahisi maamuzi yalitoka kwa sababu kitu ambacho kilizungumzwa ni kwamba itapangwa tarehe nyingine ya mchezo.
maamuzi bado sasa itapangwa tarehe nyingine, lakini still bado kwenye ile taarifa zinasema kwamba uchunguzi unaendelea, si ndio?
Mm. Wanachunguza.
Maana yake kwamba hili shauri bado halijafanyaje, bado halijakamilika, bado halijaisha.
haijakamilika,
Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la busara zaidi ni kwamba tusubirie kwanza huu mchakato wa kundani umalizike.
Mm. Mm.
Kama sisi hatujaridhika, ndio sasa twende hatua inayofuata. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nakiona ambacho labda timu labda Yanga wanakifanya ni kwamba tu kuwaaminisha kwa wale mashabiki wao labda na wanachama wao kwamba na sisi pia
Mm. Mm.
wanaendelea kusimamia msimamo wao.
tunaendelea kusimamia ule msimamo wetu na sisi pia tuna nguvu. Lakini mwisho wa siku mimi naamini kabisa wao wenyewe wanajua kitu gani ambacho kipo, unaelewa.
Yes.
Lakini sasa ni ngumu, unajua sometimes unajua ile kwamba hata kama unajua kutoka kipindi kile.